Siwezi kulea mtoto. Kwa hiyo ni lazima niongeze dada wa kulea mtoto, lazima niongeze mtu wa kusaidia kufua nguo za mume wangu, kumpatia. Pia kuna yule ambaye anaweza kufua boksa za mume wangu. Asante.
Sasa hivi bana ni msimu wa kombe la dunia. Aggy anashabikia timu gani kwenye kombe la dunia?
Taifa Stars.
Taifa Stars haija qualify World Cup, haipo.
Oh.
Aggy, nasikia uko nauza mboga, nauza mboga.
Eh.
Hivi ushawahi kununua mboga kwa kina mama wanaopitaga mitaani wanauza mboga hizi za majani?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi?
Ah, no. Sijawahi.
Lakini mboga za majani hizi unakulaga.
Yeah, nakula. Yeah, nakula.
Mara mwisho ulipika lini?
Mboga za majani mwaka jana.
Mwaka jana ndo ulipika mboga za majani.
Yeah.
Ila unakulaga.
Yeah. Ila nakulaga. Yeah.
Na chakula tu, chakula cha kawaida umepika lini mara mwisho?
Ah, hiyo nakaa miaka 6 sijapika kabisa.
Miaka 6.
Yeah.
Lakini mwaka jana ulipika tu mboga.
Yeah, nilipika tu mboga.
Chakula akawa amepika nani?
Dada.
Dada, Aggy ana miaka 6 hajawahi kupika
Yeah, kabisa.
chakula. Kwa unaendaga tu kwenye hoteli, restaurants kula.
Yeah. Yeah, mi napenda kula vyakula tofauti tofauti. Kwa hiyo nikipika mwenyewe naona kama hakina taste.
Sema hujui kupika basi. Sasa kama unajua kupika kinashindwaje kuwa na test chakula unachokipika?
Ah, mi navyokipika sikielewelewi. Kwa hiyo unaona bora niende tu nikanunue.
Kwa hiyo unaona bora.
Yeah, bora niagize.
Okay. Ila hosk. Yaani kwenye kumbukumbu zako unavyopikaga chakula gani ambacho kidogo unaona kabisa kama unakiotea fulani hivi.
Chai, spaghetti. Yeah.
Hivi unavyopika pilau huwa unatakiwa uwe, yani process za pilau mpaka linakuja kuwa pilau huwa inakuwaje?
Kwa kweli sikumbuki process sana kwa sababu sio mpikaji. Sio mpikaji. Mimi napenda nikute kimepikwa, lakini sio mimi kupika.
So
Kwa hiyo process nyingi sizifahamu. Yeah.
kwa kila siku ni lazima utoke nyumbani au utoke kazini kwenye shughuli zako kwenda sehemu kula na sio nyumbani kwako.
Yes. No.
Hauna watu ambao huwa unaishi nao nyumbani kwako ambao pia labda wao inabidi wale chakula cha nyumbani
Wapo.
kwako? Unaishi na kina nani na unaishi na watu wangapi?
Naishi na watu kama 6 hivi.
6.
Yes.
Ambao ni mahusiano yako na hao watu yapoje?
Na gateman wangu na mlinzi. Na wadada wa kazi watatu.
Wadada wa kazi watatu.
Yes. Yeah, kwa hiyo na yule mtu tu ambaye ananisafishia pochi zangu, viatu. Yeah.
Yaani nyumbani kwako kuna watu 6 lakini wote ni watu tu wa shughuli za nyumbani.
Yes, yes.
Sio ndugu wale wa kuzaliwa kwamba mtoto wa shangazi, ni watu tu wamekuja kwa ajili ya kazi.
No. Yes.
Hongera.
Asante.
Uko peke yako bado hauna familia kusema una watoto, una mume, una wafanya wadada wa kazi watatu.
Ndio.
Siku ukipata mume na mtoto si utakaa na wadada wa kazi 10?
Lazima niongeze. Lazima niongeze wa kumwangalia mtoto, kumlea, kwa sababu mimi niko busy, siwezi kulea mtoto. Kwa hiyo ni lazima niongeze dada wa kulea mtoto, lazima niongeze mtu wa kusaidia kufua nguo za mume wangu, kumpatia. Pia kuna yule ambaye anaweza kufua boksa za mume wangu. Yeah.
Sio wewe uzifue.
No.
Inabidi dada ndo afue.
Yeah.
Malengo yako ya kupata mtoto ni lini? Kwa sababu tunaishi na malengo. Bwana, mwaka huu unaisha, mwakani nataka nifanye 1 2 3. Kwenye yale mambo yako ambayo unayapangilia, la mtoto lipoje?
Mimi ya mtoto saa hizi sifikiri, labda baada ya miaka 10 ijayo.
Miaka 10 ijayo.
Yes.
Wanasema sasa utatafuta mtoto uzeeni au bado utakuwa
Mi bado mdogo sana. Miaka 10 ijayo nitakuwa na miaka 33.
Miaka 10 ijayo utakuwa na miaka 33.
Na tatu. Yeah.
Maana sasa hivi una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Aggy ana miaka 23.
Yeah.
Binti kabisa.
Bado mdogo kabisa. Kwa hiyo ndio maana siwazi kupata mtoto sasa hivi.
Sasa ambaye anatuangalia anaweza akajiuliza, miaka 23 umewezaje kusoma mpaka ukawa sasa hivi umeshamaliza masters?
Kwa miaka 23, yani primary, sekondari, chuo na nini, umesoma somaje yani mpaka ukamaliza kwa hii miaka ambayo?
Unajua mimi nilikuwa na akili sana. Kwa hiyo nilikuwa narushwa madarasa.
Shule ya msingi ulimaliza mwaka gani?
95, 97. Mpaka niangalie kwenye vyeti. Sikumbuki.
Shule ya msingi ulimaliza kati ya 95 au 97?
I think 2000 na yeah.
2000 na Unahisi 2000 na ngapi? Na 3 na 4?
2004 hivi.
2004.
Yeah.
Aggy kamaliza darasa la 7 2004, lakini hivi sasa ana miaka 20 23.
Na 3. Yeah.
Hongera.
Asante.
Uko vizuri.
Thank you.
Mipango inaendaje lakini? Naona upo na kazi mpya bana.
Yeah.
I like that. Upo na Baddest.
Yeah.
Baddest ni project kama ya pili kama sikosea ambayo unafanya naye. Kwa nini huwa ni mtu wako ambaye mara nyingi mnafanya vitu?
Yeah, Baddest ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu wa karibu na pia ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza kitu na mara nyingi tunakutana studio. Kwa hiyo ikatokea tukatengeneza kitu kama cha hicho tulichokitoa sasa hivi. Yeah.
Jambo likawa jambo.
Yes.
Ni audio, mipango ya video ipoje?
Tayari video ipo na anytime inaweza kutoka. Yeah.
Hongera.
Asante.
Sasa hivi bana ni msimu wa kombe la dunia. Aggy anashabikia timu gani kwenye kombe la dunia?
Taifa Stars.
Taifa Stars haija qualify World Cup haipo.
Oh. Timu ya Afrika.
Timu ya Afrika kule kuna Senegal, kuna Morocco.
Yeah. Yeah. I think Morocco.
Morocco.
Yeah.
Oh. Dunia ina mabara 7. Na moja kati ya kwenye haya mabara 7, bara moja ndo limepata nafasi ya kuandaa kombe la dunia kwa season hii hapa ambayo lipo. Ni bara gani ambalo kombe la dunia linachezwa msimu hapa alafu lakini pia nataka unitajie yale mabara 7 ya dunia ambayo yapo.
Ah, okay.
Tuanzie kwenye bara ambalo limepata nafasi ya kuandaa kombe la dunia la msimu huu ambalo linachezwa.
Bara ambalo limepata nafasi ya kuandaa ambao mimi nalifahamu ni Qatar.
Qatar.
Yes.
Qatar ndo bara ambalo limeandaa kombe la dunia la msimu huu hapa.
Yes.
Dunia ina mabara 7. Bara ambalo limepata nafasi ya kuandaa kombe la dunia kwa maelezo ya Aggy, la kwanza ni Qatar.
Ni Qatar.
Ndo bara la kwanza kuandaa kombe la dunia kwa msimu, lakini mabara mengine kuna Afrika, Dubai,
Afrika, Dubai, Marekani, Canada, I think Nigeria pia.
Nigeria.
Yeah.
Wanaotazama watatusaidia, mimi kidogo shule nilikimbia mapema. Haya mabara 7 ya dunia watatusaidia wanaotuangalia kama Aggy yuko sawa. Ha? Mengine umesahau kidogo.
Mengine siyakumbuki sana. Yeah.
Yametoka kidogo.
Yeah, mpaka niyakumbuke tena.
Kuna muda bana Aggy, kuna vitu vinakuwa vinaendelea kwenye social media. Watu huwa wanavichukulia kila mtu kwa jinsi anavyovichukulia.
Ndio.
Aggy anaji mwambafai sana kwamba ni expensive, anatumia sana fedha, ana maisha fulani anayoyaishi. Lakini wengine wanaona kwamba huenda ni maisha ya social media, tuna katika uhalisia wa maisha ya kawaida uko tofauti kabisa. Wale ambao wanachukulia pengine yale maisha ambayo huwa unayoonyesha kwenye social media sio maisha yako.
Sawa.
Pengine leo una kitu gani cha kuambia?
Unajua mtu hawezi kuongea kitu ambacho kiishi. Impossible. Mimi naongea kitu ninachokiishi. Nikisema natumia bando la milioni 3, natumia kweli? Kama ingekuwa situmii ningesemaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha nayoishi, sio maisha nayoongea.
Unayoyaishi.
Yeah. Yeah.
Kuna siku kuna mtu akaniambia, siku ukikutana na huyo dada hebu muulize kwanza amejenga, alafu pia anamiliki gari gani? Maki asije akatuambia anakula chakula milioni 2 alafu hata nyumba hana.
Nikasema nitalifikisha jamani.
Unajua watu wengi wanaweka kwamba eti mtu ukiwa na nyumba na gari kali ndo una hela. Hapana, mtu mwingine anaweza kama ameamua maisha yake, mimi ni spending. Sitaki nyumba, sitaki gari. Lakini napanga, lakini nakula maisha yangu. Yeah. Lakini mimi nyumba ninazo tena sio moja. Na gari natumia gari nzuri tu. Kwa wale ambao wananiona, wanajua natumia gari gani. Kwa hiyo sio maisha ambayo na fake, ndo maisha yangu.
Nikajua na wewe una support wale wanaosema kujenga ni uoga wa maisha. Sawa, Aggy bana, mahali milioni 500, ikaja mtu akaja na milioni 200, stori zikawa nyingi hapa katikati, yani wakawa watu wanadisiana kwenye social media, huyu anajiona yeye ndo alianzisha mada yake ya kuwa expensive, huyu na nini na nini. Lakini nikaja nikasikia moja ya interview ambayo pia ilifanyika, ya, nadhani ilikuwa Wasafi. Yeah. Aggy bwana amemwomba msamaha Diva the Boss yeah, kwa kumuingilia kwenye masuala yake ya milioni 200 na nini. Kwa hiyo ukaona bwana, ili swala sasa la milioni 100 na ngapi hili nimwachie Diva, wewe hulitaki tena au ilikuwaje?
Okay.
Mimi ndo sijaelewa.
Yani, hilo swala mimi mwenyewe nimelisikia. Watu wengi sana wameona wameniuliza. Lakini mi bwana, mi siongee chochote kuhusu yule bibi. Unajua, mimi niombe msamaha kwa kipi alichonacho. Yeye kwani ni Mungu au ni nini? Mimi siwezi kumpa msamaha Diva. Niombe msamaha kwa kitu gani? Ananisaidia nini kwenye muziki wangu, kwenye career yangu? Unajua kii statement niliyoongea inawezekana yeye alichukulia tofauti, lakini huo ndio ukweli. Unajua usikatae kuwa umezeeka. Yaani to say Harmonize aliimba kwamba ameloa. Hiyo dada ameloa, tena ameloa moja mnyeshia kweli kweli.
Ameloa.
Kwa hiyo atulie tu. Umri umemtupa mkono, akubali kwamba amezeeka, aache kusema swala la kusema tu anaomba msamaha, si nini. Ile swala kwangu halipo, alafu thank God manager yupo. Kwa hiyo manager yangu atalizungumza, maana yeye ndo mlengwa aliyesema yeah.
Yeah, tumeambiwa bwana meneja ndo aliyemtafuta Diva, na chat zilisomwa pale na bwana Idris.
Yes. Yeah. Na manager kama kweli alimtafuta, mi kuanzia leo manager mimi na yeye basi tutafuta mtu mwingine.
Kibarua kimeisha cha
Yeah. Kabisa.
bwana meneja.
Yeah. Kama kweli alimtafuta na nikadhibitisha alimtafuta Diva kwa niaba yangu, basi mimi na yeye kuanzia leo umeneja umeisha, nitatafuta mtu mwingine.
Lakini kile ambacho ulishawahi kukizungumza kuhusu Diva haijatokea ukahisi kumuomba msamaha.
Siwezi kumpa msamaha. Siwezi hata iweje. Siwezi. Hicho kitu hakiwezi kutokea tena, asahau. Siwezi kumpa Diva msamaha. Kwa sababu nilichoongea ni ukweli. Amezeeka, ni bibi. Sasa nimpe msamaha kitu cha ukweli? Haiwezekani. Akubali ukweli tu kwamba ameisha. Hamna kitu, akarudi kwa mganga, akabaki azae watoto. Lakini hamna kitu kingine. Siwezi kumpa msamaha Diva, no.
Sawa bwana Aggy, upo na I Like That.
Yeah.
Ni project yako mpya kabisa. Ina wiki moja nadhani ya.
Yeah.
Ni nyimbo yako ya 5 umeniambia.
Yeah.
Tusiishie kuwa tunatoa project tu zinasogea zinafanyaje ya mipango sasa kwamba hii project ni ya 5. Ni nyingi sana. Vitu vingine ambavyo vitafanyika kwenye mziki wako sasa ni vipi kwa sasa hivi? Mbali tunakuwa tunaachia audio, video, sababu watu wanatamani pia siku moja wamuone Aggy akiandaa event ya nini, watu wanaona performance ya Aggy na nini.
Yeah.
Hujai kufanya hiki kitu?
Of course ndo project yangu ya kuanzia mwakani mwanzoni. Nimeplani kwamba mpaka mwaka huu unaisha, huu ni mwezi wa 12 sasa hivi, bado na project za nyimbo za kutoa, lakini mwakani kuanzia mwanzoni na project ya kuandaa mwenyewe tour yangu, ili watu waanze kufahamu nyimbo za Aggy, waweze kumuona Aggy in person, waweze kusikiliza nyimbo za Aggy. Vivyo nitakuwa naimba a cappella, nitakuwa naimba mwenyewe bila hata kutumia like CD au nini. Nitaimba mwenyewe live, watanisikia.